Hii ni K-News habari.
Wakati wanatuacha hapa, walituacha wakijua kwamba sisi ni wakulima tu, hatuna mifugo. Lakini hapa tuna josho, tunaofarisha ng'ombe hereni na taratibu zote hizo zinapitia wilaya, tukajua ni mnyanyaso. Je, mpaka hapo watakapokuja kutusaminisha hawa mali zetu kama ng'ombe, ukijua kwamba nchi hii watu tumetofautiana, wako wasomi, wako wakulima, wako nini, wako wafugaji. Tuone iko siku moja basi, kama serikali ya Tanzania kwa sasa haitutaki, ituombee maeneo mengine, waambe Malawi, Zambia, wapi, ili watupeleke sisi wafugaji, kwa sababu tumekuwa kero katika serikali ya Tanzania. Leo wao umekuja, tulitamani kwamba hata waziri wa mifugo angekuwepo, hata waziri wa mifugo angekuwepo, ili naye aone kwamba umati huu wote ni wafugaji, umati huu wote ni wafugaji. Na kijiji hiki ina vitongoji 10. Sikiliza Mheshimiwa Waziri, ina vitongoji 10. Tuna vitongoji 5 kwenye eneo la wafugaji ambayo ndio hili hapa. Tuna vitongoji 5 kwenye eneo la wakulima ambako ndiko walikobaki, zilizobaki. Sasa mpaka sisi tutaishi vipi? Serikali tuhakikishie. Sisi hatuna mgogoro na TANAPA kama ulivyosema, lakini tulikuwa tunaomba kwamba ng'ombe zetu sipate njia ya kunywa maji, tukae tufate taratibu mpaka mtakapoamua kutuhamisha, kwa sababu unapomhamisha Mtanzania uangalie kwanza kwa kumpeleka wapi. Ukininyang'anya leo ardhi yangu ya hekari moja ukanipa hela, hela nitapeleka wapi? Ni kitu gani? Ningeomba serikali iangalie maeneo, hata wanapotuhamisha wajue kwamba wanatupeleka wapi.
Kwa maeneo ya kujenga, maeneo yote tunayo ya kujenga nyinyi nyumba zenu, maeneo yote tunayo. Viwanja tulivyokuwa tunavihitaji ni vingi kuliko hata tulivyo, yani ni vingi kuliko hata idadi mliokuwa nayo nyie. Ila tunachokifuatilia sasa hivi ni sehemu ambazo za kujenga kurescue mifugo yenu, na ndio maana kuna utaratibu wa kwenda kuifuatilia ranchi ya Usangu. Lazima tuipitie yote upya, watu waliomilikishwa mle ndani. Mtu mmoja anamiliki hekta 3,000, hekari karibu 7,000, anatumia hekari 2,000, zingine analima. Ndio tunataka tukaangalie kwamba hizo hekari ulizopewa, je, unafanyia nini? Wakati huo ndio tutaangalia namna ya kuwasaidia ili kuweza kupeleka mifugo yenu.
Na sisi kama wizara tunamwagiza katibu mkuu sasa kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya watendaji ambao wamesababisha hadha hii ambayo imetokea, japokuwa imetokea ndani ya hifadhi yetu ya Ruaha. Na hifadhi hii mwenyekiti wa chama, haikuanzishwa na serikali ya awamu ya sita. Ilianzishwa kabla ya kupata uhuru mwaka 1910 hifadhi hii. Na wakati huo ilikuwa inaitwa jina gani? Nani anakumbuka vizuri? Ilikuwa inaitwa Saba Game Reserve. Yalikuwa ni mapori ya akiba ambayo yalianzishwa na mkoloni mwaka 1910. Na mwaka 1946 jina hili likabadilika na kuwa hifadhi ya Rungwa mwaka 1946. Na mwaka 1964 ikabadilika kutoka hifadhi ya kutoka Saba Rungwa ikawa hifadhi ya Ruaha. Kwa hiyo na haya aliyafanya baba wa taifa ni kwa sababu ya maono ambayo aliyaona kwamba anatamani kuona vizazi na vizazi vya Kitanzania vikiendelea kuwa hai miaka na miaka. Kwa hiyo na sisi kama wizara hatuwezi kuifanya kazi hii vizuri bila kushirikiana na wananchi. Haiwezekani hata kidogo. Wananchi ndio wenye nchi katika misingi ya katiba, lakini wananchi ndio wako karibu na hifadhi hizi. Kwa hiyo tunategemea lazima tushirikiane nao kwa karibu sana. Kama kuna matukio ya namna hii yanapotaka kutokea, basi tuwaombe wananchi. Hapa serikali ipo, mkuu wa mkoa anafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana, pamoja na mkuu wa wilaya, lakini tunacho chama hapa cha Mapinduzi, mwenyekiti wa chama yuko hapa. Kwa hiyo niwaombe wananchi, pale ambapo kuna mnahisi kuna matukio ya namna hii, fikeni kwenye chama, nendeni kwa mkuu wa wilaya, nendeni kwa mkuu wa mkoa, ili sote kwa pamoja tuweze kuhakikisha kwamba hii amani na utulivu ambayo tumeirithi kutoka kwa baba wa taifa na ikaendelezwa kwa viongozi waasisi wa taifa hili, marais sita, sasa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tunaiendeleza. Tunatamani kumuona kila mmoja ana furaha, lakini lazima tukiri kwamba furaha hii itaendelea kwa kila mmoja wetu pia kusimamia sheria. Kwa hiyo tumetoa ekari zaidi ya 900 kwa ajili ya kufugia, na tumetoa ekari hekta zaidi ya 64,000 tumewaachia wananchi. Maana yake ni kwamba tunarekebisha ile GN ambayo iliyokuwepo awali Ambayo baba wa taifa aliiasisi mwaka 64, ili sasa tutengeneze GN nyingine ambayo nitaitangaza siku ya Jumatatu, ambayo itayaondoa baadhi ya maeneo yaliyokuwa kwenye hifadhi yabaki kwa wananchi. Nadhani nimeeleweka vizuri. Tutakwenda kuyaondoa maeneo ambayo yalikuwa ndani ya hifadhi ili yabaki kwa wananchi, ili wananchi nao waweze kufurahia nchi yao. Lakini tunachowaomba basi tuhakikishe kwamba pamoja na hizi jitihada za serikali za Mheshimiwa Rais kutuweka wamoja wa Tanzania. Watanzania hatujazoea kupigana wala kurushiana maneno. Mwalimu baba wa taifa ametujenga tuwe wamoja, tushikamane, tushirikiane. Na hata haya yanayotokea sio sehemu ya urithi ambao tumeachiwa na waasisi wa taifa hili. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, tuendelee kushikamana. Serikali yetu inatupenda sana. Serikali ya Rais wetu Dr. Samia inatupenda sana. Na mimi kama waziri kwenye sekta hii nitahakikisha vitendo vya namna hii havitokei tena. Na wale ambao watakaoshiriki kwenye vitendo vya namna hii tutachukua hatua za kinidhamu. Na tayari nimemwagiza Katibu Mkuu kuhakikisha kwamba tunachukua hatua za kinidhamu dhidi ya wale wote ambao wameshiriki. Pamoja na kwamba tukio limefanyika ndani ya hifadhi, haihalalishi kutendeka kwa kitendo cha kijinai. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Hii ni K-News habari.